Allah ametufunza pia katika Qur'ani kwenye Suratul Jumua aya ya pili, kasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye ambaye kapeleka kwenye mji wa watu wajinga mtume wake. Ba'atha fil ummiyina rasula, Allah kapeleka kwenye mji wa watu wajinga mtume wake. Wakati mtume anakuja, watu wake, kabila lake, Makureishi pale Maka, dunia nzima umaarufu wao walikuwa wanaitwa ummiyun, watu wajinga. Hata na mtume wetu pia anaitwa annabiyul ummi, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Kwa hiyo annabiyul ummi bu'itha fil ummiyin, mtume ambaye hajui kusoma na kuandika katumwa kwenye mji wa watu kama hao wajinga. Tunasoma katika tarehe maharibiko yaliyokuwepo katika jamii ya watu hawa Maka, kuzika watoto wao wa kike wakiwa hai, hawawapendi, mauaji ya mara kwa mara, visasi vya kudumu kati ya kabila na kabila, ukoo na ukoo, au mtu na mtu, na hakukuwa na mahakama wala pahala pa kwenda kupeleka mashtaka. Likishafanyika ndo limefanyika. Walikuwa kila aina ya uovu wanao. Kubwa zaidi, hawamfahamu aliyewaumba, wanaabudu masanamu ya kutengenezwa na mikono ya wanadamu. Mahala hapa ndo Allah kapeleka mtume. Wakati tunafahamu wakati ule dunia sio kwamba ilikuwa iko katika kiza kiasi hicho, yalikuweko madola makubwa yenye nguvu na ustaarabu, yenye elimu za kutosha kwa wakati wao, kama Fursi na Rome. Allah hakuamua apeleke mtume wake Rome, wala hakupeleka mtume wake Fursi kwenye dola kubwa zenye ustaarabu na elimu ya hali ya juu. Kapeleka pale mtume wake, pale pachafu ndo paanze kurekebishwa. Kwa hiyo kampeleka mtume wake kwenye mji wa watu wajinga kwa malengo yatlu alaihim ayatihi, huyu mtume awe ni mwalimu, awe kiongozi, awe msimamizi, awasomee watu wajinga aya za Allah. Hawamfahamu, hawamtambui, hawampendi, lakini pale ndo pakaonekanwa pawe chachu ya ustaarabu wa dunia nzima. Pale kapelekwa mtume yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu wajinga aya za Allah. Wayuzakihim, watu wenyewe ni wajinga na sio wastaarabu. Mtume huyu kapelekwa pale awatakase kutokana na tabia zao mbaya, iwe ndo pale mahala kitovu cha ustaarabu. Wayuallimuhum, na awasomeshe alkitaba walhikma, awasomeshe habari ya taaluma zote anazostahiki kuwa nazo mwanadamu, na awasomeshe ustaarabu wa kiutawala, watawalie mambo yao vizuri. Na ndio maana dini yetu ikaja imekamilika, ina maadili ya jamii, sharia kwa wale ambao wanakengeuka katika maadili, na mambo mengine mengi ya miamala ya kibiashara, hukumu katika kesi za jinai na mambo mengine. Wakafundishwa watu wale, wao ndo wawe walimu wa kusambaza elimu watakayoipata kwa watu wengine na maeneo mengine duniani. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali ya kuwa mahala alipopelekwa mtume watu wale walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa, lakini alipelekwa kiongozi kwa lengo alete mabadiliko, na kafanya hiyo kazi. Thuluthi mbili za dunia kabla ya yeye mtume kufa zikawa ziko kwenye nuru ya ustaarabu, maadili mema na watu kushika dini iliyokuwa iko sahihi. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wama yudillu bihi illa alfasiqin.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibul Mustafa: albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama: kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan: ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, Allah anasema katika Qur'ani tukufu aya 26 na 27 sura ya pili, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya, an yadriba mathalan ma, kuongea akapigia mfano wa chochote kile kiwacho, ba'udatan fama fawqaha, anaweza akaongea kwenye maongezi yake akapiga mfano wa mbu au kitu kilichoduni zaidi kuliko mbu. Sababu ya Allah kuleta maneno haya ni wale maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi, ambao walikuwa wanatumia mkono wa wapinzani wa Mtume wa karibu, wale washirikina, kumkwaza kwenye dawa yake, ili kuonyesha kwamba Mtume hana akili na kwamba anayoyasema hayakubaliki katika akili za wenye akili. Walikuwa wanatafuta maadui wa Mtume weakness katika maneno yake, wakawa wanazitumia kufanyia propaganda ili kuhodhi akili za watu wajinga, wazidishe upinzani kwa Mtume. Ambia huyu mtume wenu anayedai eti mtume wa Mungu, Mungu ana mambo makubwa ya kuzungumza mbinguni na ardhini, aache mambo ya kuongea akaongelee mbu, nzi, sisimizi, na nyie mnavungwa mnakubali tu eti haya maneno ya Mungu. Mungu akaongelea habari ya sisimizi, mbu, buibui. Sasa kwa mtu asema kweli Mungu ana mambo makubwa sana mbinguni na ardhini, hawezi kuongelea vitu vya kipuuzi kama hivi. Akili ya mtu inaona hivi vitu vya kipuuzi vidogo, lakini muumbaji anapoongea jambo anaongea kukufahamisha wewe kwamba hili jambo kubwa na thamani yake ni kubwa. Akasema inna Allaha la yastahi. Mara nyingi kuona haya kunamzuia mtu kufanya jambo hata kama lina faida. Akasema hapa watu watanionaje? Atajizuia, kwa sababu analotaka kufanya hata kama litakuwa lina faida kwake au kwa watu wa karibu na yeye, ataona hili jambo litawapa watu maadui zangu mdomo, silifanyi. Kwa hiyo hatolifanya, na ile faida ambayo ilikuwa ipatikanwe haitopatikanwa. Allah akasema yeye hayuko hivyo. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya. Hakuna litakalomkwaza kufanya analoona lina faida kwa kuogopea watu watasemaje, watanifikiriaje. La yastahi an yadriba mathalan ma, haoni haya kupiga mfano wowote uwao. Na huwa anaongea Allah kwa lugha za mifano, kwa sababu mfano ndio unaosogeza maarifa kwenye akili ya kiumbe. Allah anaongea mambo mengine akili ya kiumbe haina uwezo wa kuyazingatia. Kwa hiyo kwa ule mfano ulio ndani ya uwezekano wa kuzingatiwa, ndo mtu anaweza akafahamu hicho kingine ambacho uwezekano wa kukizingatia haupo. Tunaambiwa habari za mambo ya peponi, lakini hakuna mtu anayeweza kuprove iko pepo. Nani kaenda akaiona? Ni masuala watu wajinga wanauliza.
Lakini akiongea Allah jambo ambalo halithibitishiki kwenye hawas, huliongea kwa kupigia mfano wa kitu ambacho watu wanakielewa. Sasa hawawezi kumkwaza watu asiongee lugha za mifano, hata kama wao wanaona ni mifano dhaifu, lakini ye Allah huitumia hiyo mifano kwa sababu ndicho kisaidizi, ndiyo chachu ya kuzitukusa akili za wenye akili wafahamu ujumbe anaotaka kufikisha. Kwa hiyo sema haoni haya kupiga mfano wa mbu kwa sababu ni kiumbe dhaifu mdogo sana, umri wake pia wa kuishi mfupi. Kwa hiyo atapiga mfano wa mbu, fama fauqaha, hata mfano uliokuwa duni kuliko huyo mbu, Allah haoni haya kuutumia. Fa amma alladhina amanu, ama wale watu ambao nyoyoni mwao muna imani ya kweli, kwa kupitia mifano hii, fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, wao ndo wanaokuwa wanafahamu hapa Allah kapiga mfano ulioenda shule. Waumini ndo wanaona siri ya hiyo mifano, wanajua hapa Mola wetu kaongea jambo muhimu, jambo kubwa, jambo lililotufunua macho, jambo lililotuongezea elimu. Waumini wananufaika. Wa amma alladhina kafaru, na ama wale makafiri, kwa kupitia mifano hiyo, fayaquluna, wao ndo wanaokuwa wanashangaa na kuhoji, wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, huyo Allah ndo kakusudia nini kuongea kwa mfano kama huu, mfano wa ovyo? Kwa sababu akili zao kwa kukosa imani hazina maarifa ya kuona siri za lugha iliyotumika. Allah akasema yudhillu bihi kathira, kwa kupitia aya hizi hizi zenye mifano Allah huwa anazidi kuwapoteza wengi. Wengi katika binadamu wanazidi kupotea kwa kumtukana Allah, kumdhania vibaya, kumkufuru, kwa sababu ya mifano ambao wao wameidharau, lakini wengine imewapa faida. Yudhillu bihi kathira, anawapoteza Allah sio kwa makusudi, wanapotea watu na Allah huwaacha wapotee kwa mifano kama hiyo. Wayahdi bihi, lakini pia Allah anawaongoza kwa mifano hiyo hiyo, kathiran, watu wengi wengi wanafunuka macho, wanaona siri ya kilichozungumzwa hapo na kinawapa faida, inawapa faida. Kama ambavyo Sayyidina Umar ibn al-Khattabi alisema, inna Allaha yahdi bihadha alqur'ani aqwaman, Allah amewaongoza kwa kupitia hii Qur'ani watu wengi. Wamesomewa aya hizi za Qur'ani zikawafunua macho, wakaongezekewa na maarifa, wakabadilisha tabia zao, wakawa watu wema. Kwa kupitia Qur'ani watu wengi wameongoka. Wayadau biha akharin, lakini Allah kwa aya hizi hizi za kitabu chake wengine huwa anawashusha, wanazidi kukosea kwa sababu ya kuitusi hii Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Allah, yamekuja kwa lengo la kuleta mabadiliko kama tulivyosoma kwenye aya ya pili ya Suratul Jumua. Lakini aya zake wengi zinawafungua macho, zinawaongezea maarifa, wananyooka. Lakini kinyume chake ni kwamba wengine wanazidi kuharibikiwa, wanapotoka zaidi. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, kwa kupitia kitabu hichi Allah huwa anawapoteza wengi, wengi wanapotea, na wakipotea yeye huwaacha katika upotevu wao, kwa sababu Allah hatumii nguvu kumlazimisha mtu aamini, wala hatumii nguvu kufanya tofauti ya maamuzi ya mtu mwenyewe. Mtu madam yuko duniani kapewa uhuru na ana khiari, anaweza akalichagua ovu kalipenda mwenyewe akaishi nalo mpaka akafa nalo. Allah hamtumilii nguvu kumrejesha kwenye haki. Na mwingine anaweza akawa huko kwenye uovu akaamua kubadilika, akasema mimi ugomvi na Mola wangu siuwezi. Hakuna nguvu itakayomrejesha ikaambia we madamu ulikuwa huku huku kwenye kheri hatukutaki tena, ushaharibu sana. Kaacha hiyo uhuru Allah kwa viumbe wake, na wana khiari wa kuongoka ataongoka na wa kupotoka atapotoka. Finally tunakokwenda ndo tunakokwenda kukuta matokeo yetu. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Kwa kitabu hiki Allah huwaacha wapotee wengi, na kwa kitabu hiki hiki Allah huwaongoza wengi.
Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, lakini hakuna anayepotoka kwa kitabu hichi isipokuwa wanaopotoka ni wale watu ambao toka hapo ni waovu, wenyewe ni waovu, wanapenda kumwasi Mola wao. Kwa hiyo huwa wanazidi kupotoka kwa kukidharau kitabu hiki, wakakitukana, wakadharau maagizo yake, wakafanya kwa mazoea mambo waliyoyakuta kwa wazee wao. Fasiqin ni wahuni, watu waasi, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Watu wanaoitwa kwa jina la mafasiq ni wale ambao wanatengua ahadi ya Allah. Inawezekana walitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hiyo ni ahadi ambayo ni kiapo cha utii. Wanatamka kwa midomo yao, lakini utekelezaji wa hii ahadi wakauacha. Kabaki tu Muislamu wa kuzaliwa, lakini wamekosa ile istiqama. Qalu rabbuna Allahu, halafu falam yastaqimu, wamesema Mola wetu sisi ni Allah, tunamfahamu muumba, lakini hawaishi kwa mujibu wa anavyotaka muumba. Yanqudhuna ahda Allahi, wanatengua ahadi wakashahidiana na Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya kuahidiana naye au kuagana naye. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusal, halafu yale aliyoamrisha Allah yatendwe, wao hawatendi, wanakata mahusiano na mawasiliano baina yao na Mola wao. Na la tatu wanalofanya hawa fasikin, wayufsiduna fil ardi, kazi yao ni kufanya uharibifu tu katika ardhi. Yani haoni aibu mtu leo kufanya kwa maksudi uharibifu wa kubadilisha mwanamme awe mwanamke na mwanamke awe mume. Yani mume anasema nimekuja leo na mume wangu. Mwanamme anakaa mbele ya wanaume wenziwe anasema naona fahari kukufahamisheni mume wangu, kwenye dunia hii yenye ustaarabu. Kwa hiyo kuna watu wahuni, wao mawasiliano na muumba wao hawana. Sasa kazi ni kwa waumini. Mambo kama haya wameambiwa waumini wasiyaruhusu, wayadhibiti, waamrishe mema, wayakataze maovu, na ndiyo tenda waliopewa na Mola wao kwenye maisha haya ya mpito, na ndiyo ambayo yatakuja kuwapa matokeo mazuri siku ya kurudi kwa Mola Muumba kwenye hisabu na malipo. Ulaika humul khasirun, watu wanaoishi duniani wakiwa hawana mahusiano mema na muumba wao, wana muasi, hawa ndio watu wanaokula hasara. Waliyadhu billahi min dhalik. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala taala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al ahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.